Nahodha Dennis Oliech amepasua mbarika na kudokeza kukerwa kwa timu ya Harambee Stars na matokeo ya jana dhidi ya Malawi Flames. Hata hivyo, huenda kilichoathiri pakubwa timu hiyo ni wachezaji waliotumiwa jana, kwani kocha Francis Kimanzi alijumuisha wachezaji wasiowiana vyema katika safu ya katikati. Baadhi ya wachezaji hao hawajawahi kucheza pamoja kama vile Humphrey Mieno na nahodha Dennis Oliech. Hivyo basi limlazimu Oliech ategemee pakubwa Patrick Oboya aliyekuwa akicheza upande wa kushoto.
I think there's also something to do with the team organization in terms of the new members, especially from defense. We could not build up very well from defense, especially in the first half.
Kabla ya mechi hiyo, baadhi ya mashabiki waliohojiwa walionyesha imani na timu hiyo.
Nasikia raha, Oliech amerudi team. Bila Oliech hiyo team haikuangi.
Mimi nafanya kazi ya mjengo mimi. Leo hapa leo sijaingia job. Leo ngoja nikuwe Mkenya tu kilo safi.
Lazima tushinde. Alafu nimekuja Oliech huko, najua.
Najivunia kama Mkenya. Sawa? Tiketi tuko nayo. Wamefanya
Hii game ni 2-0.
Alafu ona nini? Malawi ni hapa ni kwetu, au sio? Wao wajue pia tutakuja kutoa point, au sio jamaa?
Kenya itachuana na Namibia wiki ijayo kwenye mechi ambayo lazima waandikishe ushindi. Aidha, FKF imetangaza kuwa shilingi milioni 6.7 ndizo zilizotokana na mchuano huo. Victor Ogale, KTN Michezo.